Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibu kwa tafakari ya neno la Mungu Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 7 2018. Kila tarehe 6 mwezi wa 7 tunamkumbuka Mtakatifu Maria Goretti ambaye alikuwa ni bikira na shahidi. Mtakatifu huyu alizaliwa huko Italia mwaka 1890. Baba yake alikufa wakati Maria Goretti akiwa bado mdogo sana. Kumbe alilelewa na mama yake, na mama yake alimfundisha sala pamoja na katekisimu. Kumbe imani yake ya kumjua Mungu ilianza kabisa tangu udogo wake. Hakufaulu kwenda shule kwa sababu mama yake alikuwa ni maskini. Na alipokuwa mkubwa, Maria Goretti alimsaidia mama yake kuwalea wadogo zake. Lakini alikuja kupatwa na kitu kibaya cha pekee kabisa katika maisha yake. Kulikuwa na bwana mmoja kwa jina la Alexander, alimtamani sana huyu Maria Goretti kufanya naye mambo ambayo hayakuwa ni mazuri. Na siku moja huyu Alexander alikuja akamshika Maria Goretti, akamwingiza kwa nguvu chumbani, akamtaka watende naye mambo ambayo ni mabaya. Lakini Elizabeth akakataa. Na kutokana na hasira hiyo, basi Alexander alimchoma kisu mwili mzima, akamtia majeraha makubwa. Na kumbe baada ya siku chache Maria Goretti akawa amefariki. Lakini kabla ya kufariki alisema kwamba namsamehe kwa moyo wa dhati huyu mtesi wangu. Na daima kauli yake huyu Maria Goretti alisema kwamba ni heri kufa kuliko kutenda dhambi. Huyu Alexander alifungwa miaka 30 jela, lakini aliachiwa baadaye kabla ya muda huo kuisha. Alikaa jela miaka 27. Na alipotoka jela, Alexander alienda kuwaomba msamaha wa mama yake na Maria Goretti, na alimsamehe. Maria Goretti alitangazwa kuwa mtakatifu huko Roma mwaka 1950. Tunajifunza nini kutoka kwa Mtakatifu Maria Goretti? Ule moyo wa kukataa kutenda mabaya, ule moyo wa kuwa na imani thabiti na kujitahidi kujizuia kutenda dhambi. Ni kitu cha pekee tunachokiona kwa huyu Maria Goretti. Mpaka kauli mbiu yake hiyo kwamba ni heri kufa kuliko kutenda dhambi ni kauli ambayo ni inaweza ikatamkwa na kuishi kwa mtu ambaye ana imani kabisa na moyo wa dhati. Tumwombe huyu Mtakatifu Maria Goretti atuombee na sisi tuwe thabiti katika imani yetu, kuishi imani yetu kama Mungu anavyotutaka. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 6 na mstari wa 9 mpaka wa 12, na Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 9 mpaka wa 13. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu, maneno haya ya Yesu kwamba wenye afya hawamhitaji tabibu au daktari, bali walio wagonjwa, ni neno msingi katika siku ya leo. Mathayo alikuwa mtoza ushuru na alionekana kama mtu ambaye ni mtenda dhambi mkubwa. Lakini Yesu anamjia, anaenda kwake, anakula pamoja naye, na huyu Mathayo baadaye anakuwa mfuasi wake, anakuwa pamoja na Yesu. Sisi tumekombolewa na Yesu huyu. Yesu amekuja kututafuta sisi wa dhambi. Sisi wa dhambi ni wagonjwa na tunamhitaji Yesu ambaye ni daktari.
Tungelikuwa hatuna dhambi, tungelikuwa basi tu wakamilifu, tusingelimhitaji Yesu. Lakini Yesu amekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ndiyo maana Baba Mtakatifu mara kadhaa amesema kwamba sisi sote ni wadhambi na tunahitaji huruma ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile Yesu anaendelea kwa kusema kwamba hakuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Mimi na wewe hatuna haki yote mbele ya Mwenyezi Mungu na hatustahili. Kutokana na dhambi zetu amekuja kutuita na kutukomboa. Tuijongee huruma ya Yesu, Yesu aliye mponyaji, atuponye dhambi zetu na sisi tuweze kufika siku moja huko mbinguni aliko. Nikutakie siku njema na baraka, na Mungu Mwenyezi akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.